Asiongee one term. Hiyo ni mambo ingine, tunarudisha
Mbaya sana.
Sijai kusikia hiyo.
mambo ya ukoloni hapa. Hiyo ni mambo, hiyo jamaa anafaa kuresign saa hii, asionekane kwa hiyo ofisi.
Kabisa.
Hakuna venye unaweza limit wananchi amani yao. Tunawaambia ongea two term. Haiwezekani, Karao ongea one term. Akikufuta kwani hiyo ndio kazi pekee, kazi ya 19,000 ndio kazi anakulingia nayo. Bana, hiyo si kazi, heri ukae hata chokari ufanye kazi hapo. So huyo jamaa mwenye anakubeba ufala, achana na yeye. Wewe jikanyagie kama ni one term, one term, hata kwanza mpigangi kura. Kura zenu hatujuangi mahali zinaendanga. So ndio wakati mmoja mtu ambie kura zenu zinaendanga wapi? Ndio tuwatetee vizuri. Hii mambo ya Gachagua kupigwa huko na Kihika hapa Nakuru ni ya kuhuzunisha sana, sababu leo hii mmempiga, je, kesho mtakuwa wapi?
Si ndio?
Fanya mambo kulingana venye utajua leo hii jamaa kwa kwetu, kesho yako unaweza simama kwao.
Ehe.
Kwao watakufanya aje?
Haki.
Si watakuwa.
Ndio.
Hii ni Kenya. Tukae na amani, tupendane venye tunapendana. Hapa kwa bunge tuko na Mjaruo, Mkale, Mkisii, kila kabila yote iko hapa.
Kakuyu.
Tumeelewana, tunapiga two term, one term. Na hatuwezi pigana, lakini tabia imeanza sasa hivi, mtu analipwa anapiga mtu mwingine.
Ni tabia mbaya.
Anapiga mtu mwingine. Jua leo hii umefanyia Gachagua akiwa na Nakuru.
Hata wewe itakukujia.
Siku ingine unaweza jipata ukiwa hapa Mount Kenya. Jiulize wewe, ukifanywa hivyo utasikia poa?
Hakuna.
Hiyo ni swali unafaa kujiuliza.
Ule tena ni binadamu.
Yeye ni binadamu naye ana jamu.
Gachagua ni binadamu.
Pia yeye akikupangia akupata huko kwao, si atakuwa utapelekwa hapa hapa City Mortuary.
Mm. Eh.
So tukae na amani. Na mwenye analipo anaenda kuvuka mkutano wenyewe. Wewe kula pesa. Tumeona kukula pesa, wewe tulia.
Si ndio? Si mm.
Haiwezi kwambia urudishe pesa. Yaani kiongeni mambo ya Ruto kusema eti opposition haina nini? Agenda. Nataka kumwambia yeye ako nyuma sana. Amebaki nyuma sana.
Mm.
Sijui anafikiria aje. Ruto one term iko na agenda.
Mhm. Tutamwa haina jela.
Two term hapo natuambia tunajenga soko. Soko ya gavana anafaa kujenga soko, ni gavana anafaa kujenga, tena tuambie umejenga soko. Hiyo si kazi yako. Kazi yako ni kucreate a good conducive environment for the investor to invest in our country so that the citizen may have. Eh, bana, hiyo kazi bana ni mbaya. So William Samoei Ruto, fanya kazi yako venye nastahili. Nimekupatia advice yangu nilikuwa nayo ya kupatia watu one time, lakini nimepata nimekupatia.
Eh?
Lakini hiyo nimekuambia hivi, kazi yako ni kucreate a good environment for investor to come to invest so that the youth may have the job here in Kenya. Hizi si mambo ya kutangatanga hapa juu ya ngano tuambie eti oh mara wala majamaa uliwaosha sijui nini. Tunakunyorosha asubuhi na mapema saa 12 usitoke Sugoi, utabaki hapo. Na tukikupata Nairobi ni keuti, ndio utatoka mguu.
Kabisa.
Ni keuti. So William Samoei Ruto, ubaki Sugoi na usitoke Sugoi. Na umejenga barabara kubwa, hata ukiwa kipofu hauwezi kwanza kuona mahali unaelekea.
Thank you.
Nashukuru sana. Nataka kumalizia nikiingia kwa leo Matiang'i amekuwa Bomet. Hajavurugwa kwa sababu alikuwa na amani, hakuwa na shida yoyote. Na hajaikosea Mkenya yote. Matiang'i mwenyewe ameuza sera yake Bomet, Narok, akihakikisha ya kwamba Kenya akichukua usukani hivi akiingia pale State House anaanzana na Kasongo Ruto pale mahali Kalonzo alitenga jela. Hiyo jela tumetenga ya Kasongo itakataka hapo. Ya Murkomen hapo. Ya Murkomen ni Kodiaga. Sika namalizia. Murkomen ni Kodiaga. Ya Kindiki ni hapa industrial kwa sababu hajafanya mambo mengi, yani sipro tunamweka hapa industrial hapa tumeweka na wanawake. Asante sana.